Wacha pia nichukue fursa hii kusema kwamba leo ni siku ya furaha sisi kuwa hapa kumkaribisha waziri wetu ambaye vile umesikia ameanzia kule Kocholia na sasa kilele cha safari yake hapa Teso North ni hapa, na tukitoka hapa pia tunaenda kule Butula. Waziri wa Kawi, vile umesikia, sio mgeni hapa, alikuwa hapa mbeleni, amefanya kazi eneo hili kwa kiwango kingine. So I'm sure hii maneno mingi ambayo sitaki kurudia, ambayo imezungumzwa na waheshimiwa na kiongozi wa hapa Bwana Kaunya, unaweza kuunganisha hiyo network, ujue kwamba vile wamesema hii area, hii area, wewe sio mgeni. You'll be able when you speak to be able to address. Lakini nakushukuru kwa yule mama yetu, tumeenda pale tukakula mahindi na ukawasha stima hapa NYS. Asanteni sana. Hapa NYS pia umewasha stima. So mtaniruhusu tu kwa kirasmi niangalie ile mipango ambayo iko hapa ambaye tunazungumzia siku ya leo. Sitaweza kusema yote, lakini mheshimiwa, tunasema tu kwa sasa tambo ambayo umeweka kule Malaba itasaidia kustabilize stima so that stima isipotee mara kwa mara na ina affect biashara. Ingine ambayo umeweza kuzungumzia ya kukubali watu wetu waweze kufanya biashara mpaka wakati hata wa jioni, na hiyo ndio maana ya kuweka ile tunaita street lights na pia kuweka zile masts kwa soko, ili tuweze kurahisisha watu wetu kufanya biashara hata ikifika jioni bila kuwa na wasiwasi. Tuunganishe zaidi ya nyumba 22 na tukaweka fedha, lakini mambo imekuwa vile umeelezwa, changamoto kidogo. Pale kata ya Lienyang pia tumeweka ile 19 households ambayo tumeweka pesa na pia haijafanyika. Angurai South pia kuna Akolongo Dispensary iko maboma zaidi ya 41 ambaye inafaa ipate stima, lakini pia hiyo imechelewa sana. Tukienda Malaba North kuna pale Atabe Kasuga Olua Village. Nimesema sawa sawa? Basi si mnajua mi bado tu mtanifundisha ingine, si tumeona warembo wako wengi, kwa hivyo lugha tutaendelea tu kama tunasoma Kizungu na Kiswahili. Kadukut, si nimesema sawa? Hiyo ni maboma 32. Hiyo ndio ya hapa Teso North. Ukiangalia pesa tumeweka pale yote ni karibu zaidi ya milioni 30, na tukisaidiana, kwa sababu hiyo ni matching fund, sisi tunatoa shilingi, mnatuongezea. Unakumbuka wakati rais alikuja hapa kuzungumzia kule, tunafikia tulikuwa kule Nambale kuzungumzia kwamba serikali imekuja tena na mradi mwingine, na anajua labda utaizungumzia, akasema hapa Busia wataallocate zaidi ya bilioni 1 ya kufanya hiyo stima. I think it was that French concession. Nafikiria wewe mwenyewe ndio utaeleza, but it was 1 billion ambaye rais alitangaza kwamba inafaa ikuja hapa Busia na isaidiane, na hiyo inafaa sasa imitigate kwa zile areas ambazo hatujashika. Sijui ni nini litendeka hapa, waziri, kwa sababu mimi najua tulikuwa na mpango hapo mbeleni ya kusema all public institutions lazima stima ipelekwe huko, hata primary schools, our hospitals. Sijui hapa hiyo nini leakage kidogo ilitokea wapi, but tunafaa tusaidiane because that time tulikuwa tunajaribu kufanya ile mambo ya computers katika primary schools, tukasubmit kwamba all primary schools ziwe connected.
I don't know why here there are some gaps here and there which we need to find out nini ilitendeka. Nafikiria mheshimiwa yuko hapa, county commissioner yuko hapa, ama not county commissioner, the sub county commissioner yuko hapa. Those are issues tunaweza zungumza kati yetu na national government, tuone pahali kulikuwa gaps, because we are supposed to have done that as a commitment between the county government and the national government. Ni mingi, lakini kwa sababu leo tunazungumzia Teso North, nitawachia tu kwa hiyo ya Teso North kwa upande wa hiyo stima. Vile tunazungumza tena, wakati tulikuwa kwa mama, tulisema kwamba hatutaki tu kuleta stima kwa kuleta, tunataka hii stima isukume gurudumu la maendeleo. Hiyo ndio sisi tunataka. Mama amesema yeye anatengeneza urembo wa watu, kwa hivyo sasa atapata sijui blow dryer na nini, ukipita pale unanyoroshwa sawa sawa, si ndio mama alisema hivyo? Kuna wale wanafanya welding, kuna wale wanafanya mechanic. Hii institute vile imekuja hapa, mimi najua italeta biashara hapa, iko town itagrow hapa. Na waziri, naona hawa maofisa wanazungumza, nafikiria ni wajuzi, hawakumbuki mimi nilikuwa waziri yenu. Sijui kama wakina Koka walitoka huko siku hizi, waliretire. Tulikuwa na Meja Osore ambaye alikuwa anatoka eneo hili, Mungu alimchukua. No, there's another Osore ile tulikuwa na yeye kule, Meja Osore. Wakati tulikuwa huko, vile Kaunya aliwaambia, siku zetu tukitoka shule tulikuwa tunaenda NYS ndio uende university. Na mimi nataka kuhimiza hiyo nidhamu ambayo ilikuwa wakati hiyo ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu ukienda NYS haupewi tu mafunzo peke yake, lakini pia unafunzwa uzalendo. Uzalendo ambaye mimi nimeanza kuona hapa Kenya ni kama uzalendo wetu unapotea. Uzalendo ni kuamini kwamba wewe lazima upende nchi yako, upende watu wako, upende majukumu yako. Kama umepewa nafasi ya kufanyia wananchi kazi, jaribu kwa uwezo na kiasi Mwenyezi Mungu amekupatia kufanyia wananchi kazi. Hapa vile mmesema, tuna shida ya maji, tuna shida za barabara, tuna shida katika mahospitali zetu, lakini kuwa na shida sio kuchukua hiyo shida na kufanya sarakasi. Tusichukue shida zetu tukazifanya sarakasi. Tukiwa na shida na wewe ni kiongozi, jukumu lako ni kuangalia vile tunaweza kutatua shida. Ukiwa kama wewe Mungu amekubariki, umechaguliwa kama kiongozi wa assembly, wewe uko na platform pale kwa assembly kuwakilisha watu yako, masilahi ya watu wako, so that zile departments zinahusika, assembly iko na uwezo ya kusummon hii watu na kusema hii ndio hii ya kutoka kwa hii ward, hii ndio hii ya kutoka kwa hii ward. Lakini tukiwa tu ati tunangoja matanga ama tunangoja mkutano za hadhara na hatukuji na majibu kwa wananchi, wewe unalilia wananchi badala ya wewe kupatia hao suluhu. Hiyo haitakikani namna hiyo. Wananchi wameshakupa mamlaka, you are a leader, offer solutions. Hapana kuenda kulalamika kila saa na kuchukulia shida za watu kuzifanya ni kama sarakasi. You are talking and people are dying. Lakini wewe umeichukulia ni kama sarakasi tu, kutafuta tu pahali iko watu. Wewe mwenyewe huwezi ita mkutano yako, lakini unatafuta tu. Hata unapata mkutano ya heshima kama hii ambayo tuko na wageni na leo tunataka tuongee mambo yetu ya stima, tunaingiza mambo ingine. Si hii vitu ya siasa itakuja tu wakati yake, itakuja tu, hiyo haina shida, itakuja. Lakini wewe ukiwa mgeni, hata mwenye ward amesema maneno yake, wewe sasa ndio unaenda kuzungumza mambo ya ward yake, ni kama hiyo ward haikuchagua mtu.
Wewe ndio unajifanya unajua mawodi za wenzako, eh? Na hao wenye wodi pia wako tu, tunaelewana? Hata unataka kukosanisha marafiki, tunaelewana? Saa hii gavana ni mmoja tu. Hii mtu unazungumza is a public servant, yeye ako na kazi yake ya serikali anafanya. Unataka kuingiza majina yake pahali itasumbue bure tu, eh? Si wache mwenyewe akitaka aseme. Tunaelewana hiyo? Because these are civil servants. Let us give them respect. The way tunawapatiana heshima. Siku ile watasema sasa tumewacha kazi yetu ya serikali, tumeingia kwa siasa, basi tutadili kisiasa. Lakini kwa sasa tupatiane heshima za hizi maofisi. Tunashikana vizuri. So mimi nataka tu kuwahimiza kwamba ile Mungu atatusaidia tutafanya pamoja. Sitaki kurudia, mmeambiwa mambo ya stadium, mambo ya barabara na hii kazi yote ya kaunti tunafanya na hao waheshimiwa. Wamewaeleza kwamba hata tukipitisha bajeti tunaangalia kila ward iko na kitu gani. Ile changamoto tuko nayo ya implementation, hiyo pia tunafaa tuketi chini tutatue, sio kuzungumzanga tu. Na uko na agenda, uko na platform, unaweza kusummon hiyo mtu umuulize hii kitu kwa nini haijafanyika na hatua ichukuliwe, kwa sababu sheria ya katiba imekupa hiyo mamlaka kupitia kwa hiyo institution yako. You have powers. You can summon these people, you can sanction them, but you must do it in the right way according to the law, kwa sababu kila Mkenya ana haki. So mimi sitaki kuongea zaidi ya hayo. Vile nimesema, tuwe na nidhamu. Hakuna nchi inaweza kuendelea bila nidhamu. Mambo mnachagua viongozi leo, alafu kesho tena tunaanza siasa. Sasa time ya kufanya kazi inakuwa ngumu, very difficult. Wakati wewe uko pale ofisini hausemi chochote, wakati wewe umepata maadhabu ya kisheria, sasa wewe every day 24/7 ni matusi. Sasa wewe utajiuliza, wewe ukiwa kwa hiyo ofisi utafurahia matusi kama hayo? Si tuheshimu hizi ofisi. Wananchi wenyewe ndio wanachagua, na wananchi wenyewe ndio walisema kila baada ya miaka 5 watachagua viongozi wao. Sasa hii matusi mingi ambaye tunaona kwa watu ambaye tungesema ni viongozi wa kitaifa, mimi sitaki tuendelee namna hiyo, because inarudisha nchi yetu nyuma sana, na haiwezi kuwa kwamba mtu mwingine ukiwa kwa hiyo ofisi ya rais, then kila kitu tu ni mbaya, kila kitu ni mbaya. How? Mzee Kenyatta alitawala hii nchi, alipewa support na Wakenya wote. Mzee Moi alikuwa pale, alisumbuliwa sana mpaka akakuwa dikteta. Unaelewa hiyo? Mzee Moi hata hakuwa anashinda kura ati na popular vote, alikuwa anashinda tu hata na 30% na anakuwa tu rais. Angalia vizuri, Moi never used to win with popular vote. Alikuwa tu anapata 30% na yeye bado anakuwa tu rais. Lakini kusumbuliwa, Kibaki akachukua, tukajaribu kuwa na amani kidogo. Uhuru bila shida, tumekuwa tu na amani. Sasa Ruto anachukua tu 2 years, mnasema ati Kenya sasa imeharibika. Yes, tuna challenges, lakini pia tufuate utaratibu. Ukitaka kutoa rais, unajua kuna utaratibu, siko namna hiyo? Na yet uko tu na miaka 2, 2027 ifike, wewe uoneshe hiyo umaarufu yako. Sasa hii hali ya kuharibu mali ya watu nini, na watu wa Busia nawashukuru, this time hamkuharibu. Unajua zamani pia sisi tulikuwa tunaharibu haribu vitu ya watu. This time ni Busia, si naona mumetulia. Zamani najua tulikuanga mbele pia kuharibu haribu hii. So me, I just want to urge, I'm saying this because you are a national leader here, Wandayi. Sisi tunashukuru hiyo broad-based government, mfanyie Wakenya kazi. I'm sure kama ungekuwa kwa hiyo ofisi, hatungekuwa na rafiki kama huyu.